Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana sana sana. Na umri wa miaka mingapi? Na miaka 82. Elimu haina mwisho. Hongera sana. Sarah S. Mkapa, PhD in Mathematics.
Sisi tulikuwa tunasoma kwa awamu. Darasa la 4 mtihani wa taifa, darasa la 6 mtihani wa taifa, darasa la 8 hivi. Kwa hiyo nilisoma Kashasha huko Bukoba, darasa la kwanza mpaka la 4, baadaye na darasa la 5 la 6, baadaye nikaenda ya Maoro ambayo iko huko Bukoba. La 9 na 10 nikaenda Karoro Sekondari, la 11 na 12 nikaenda shule walikuwa wanaita, sasa hivi mnaita Ilboru, wakati ule ilikuwa Arusha Lutheran Secondary School. Na baada ya hapo ndio nikaenda Tabora School. Sasa kutoka Tabora School ndio nikaenda Makerere kwa diploma in education. Baadaye nikaenda Mzumbe kufundisha kwa mwaka mmoja, ndio nikarudi kuchukua. Sisi ndio wa kwanza kabisa wa kuchukua Bachelor of Science hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule kilikuwa University College Dar es Salaam, University of East Africa. Basi sasa hapo ndio nikarudi tena kwenda kufundisha. Nikawa headmaster wa Nyakato Sekondari, nikatoka huko nikafungua sekondari ya Sengerema. Baada ya hapo ndipo nikaja kwenye ukaguzi wa vyuo na shule. Baada ya hapo ndio nikawa mkuu wa chuo cha ufundi wa Dar es Salaam, Dar es Salaam Technical College. Sasa hapo ndipo sasa nikaanza hayo masomo ya PhD wakati ule. Ya mtoto wa kwanza ni daktari wa watu, wa pili alikwenda environmental sciences. Watatu bahati mbaya ni marehemu, lakini alikuwa wa kilimo. Wa nne ni mjasiriamali, alikwenda mbali sana. Watano ana master's degree in business administration. Wa sita sasa ndiye na yeye anamaliza PhD mwezi huu. Yuko University of St. Thomas in Minnesota in the US. Na wajukuu nao wanane na vitukuu wawili. Naweza nikasimama mbele ya wakemia wenzangu kwa kuna tofauti na yule wa miaka 30 na mimi wa miaka 82. Na ningesema chemistry imekuwa kama rafiki tangu utoto. Na kwa hiyo naipenda. Si kusoma ama kufanya nini eti nipate pesa. It's just a hobby. Kama wewe unavyopenda Simba, sijui Yanga, na mimi ndivyo ninavyopenda chemistry. Na its application. Bahati nzuri chemistry ya kwangu is applied in everyday life. Kwa hiyo ukienda kwangu pale ninapoishi utakuta mti huo, mti huo, mti huo, kwa sababu nafahamu kuna nini. Kwa hiyo nikisema nakula mchicha, nachanganya na mlonge, nachanganya na chaya, nachanganya na aloe vera, nachanganya Madagascar periwinkle, basi yote hivyo nafahamu kuna nini. Na ndio maana unaona miaka 82 bado nisimama kuliko wewe. Kwa hiyo katika hali hiyo naona ni kama ni faraja kwangu kupata hii. Bahati nzuri hii sasa imeniruhusu kuandika vitabu chungu ambavyo viko pending. Nafahamu ukiwa unaandika MSc without a PhD wengine hawanunui, huyu hajasoma. Sasa naonekana msomi. Kwa hiyo nikiandika kitabu kinachofuata, fortunately viko vinaendelea, basi unaweka PhD, oh, nasema kumbe huyu ni msomi. Kwa hiyo kitapata market na kusaidia wengi.
Wako vijana ambao wanaona kwamba safari hii ni kama haiwezekani. Unawaambiaje?
They have to be married to what I call power of positive thinking. Usiseme nitashindwa, useme nitashinda. Yaani kila kitu, na kile ambacho unaona ni kigumu leo, kesho kitakuwa rahisi sana kama umeweka maanani na ukakiwekea nia ya kushinda. Na mimi imekuwa hivyo. Huu haikuwa safari rahisi hata kidogo. Nilipaswa ku graduate 1979, lakini matatizo yaliyonipata basi hayo nayaweka upande. Nimeendelea hivyo, mara inasitishwa, mara nakwenda, mara sina supervisor.
Lakini Mungu ashukuriwe, mwishowe tukaweka mahali fulani. Kitu ambacho kinanipa faraja hasa kwenye hii, kumekuwa kuna umbile fulani la dawa fulani ambayo walikuwa wamegundua. Sasa ilikuwa inabidi nitatue hilo tatizo. Je, ile umbile ambayo wanalo ndilo sawa ama sawa? Sasa bahati nzuri mwisho wa siku nimeona limebadilika, nimelibadilisha likawa umbile jipya. Kwa hiyo katika recommendations zangu mojawapo ni kwamba ile umbile katika dictionary zote international lazima libadilike liwe ili jipya, ambayo kwa kweli itaonyesha hiki chuo kikuu kumbe kuna wataalamu ambao wanaweza kufuta chemistry ya phytochemistry ya Planta Medica ya international journals ambazo zimebobea katika chemistry. Sasa nayo itawapa watu. Na bahati nzuri niliyokuwa nafanya zaidi ni medicinal plants ambazo tunatumia. Kuna genus moja wanaita Cassia. Internationally inatumika kama dawa. Sasa je, kweli kuna misondo ambayo inaweza ikaua wadudu ama ikaua fungus? Basi nikaikuta humo, na kitu kilichoshangaza ama kilichonipendeza ni kwamba wenyeji kawaida huwa wanatumia mizizi. Kumbe mizizi ndio ina dawa zile nyingi humo. Ndio maana unaona mara nyingine hawatumii majani, lakini wanakimbilia mizizi kwa ajili hiyo.